As United Opposition on what we are seeing as a challenge facing this current IEBC team. Now the writing is clearly on the wall. IEBC should immediately move with speed and disqualify a fraudster who has masqueraded as a candidate for Mbeere North. Similarly, disqualify Weta's candidate in Kabuchai, this ward, for violence. Kama ukiangalia hiyo ka clip, Governor Natembeya is lucky to be alive. Kama sio askari kumvuta ingia hapo ndani, you don't know what would have happened. Live bullets. Na mimi nataka niulize nikiwa hapa Malava, je, Chwele na Kabuchai ni Kenya? We are going to take, of course, the necessary legal action. Tutaandika hiyo barua. We are going to protest very strongly. Wakili Ndegwa Njiru, who is here with us, we've been discussing. We are taking action immediately. But even before we place these things on record, IPOA ni Independent Police Oversight Authority. Nyinyi wenyewe kazi yenu ni nini? If you cannot take action against men and women who commit excesses.
When I was hosting my colleagues, viongozi wa vyama tanzu vya upinzani, muungano wetu, tulikuja hapa Kakamega, tukakaribishwa kule Vihiga, kule Busia, Bungoma hadi Kitale. Kufika Chwele tulikabiliana na goons walikuwa na silaha kali, walikuwa na mapanga, walikuwa na mipini, walikuwa na bunduki, wakarusha risasi karibu waumize wageni wetu. Tuliweka complaint hiyo, hadi sasa IPOA ambayo inatakiwa ishughulikie mambo ya polisi wanaovunja sheria, hadi sasa there's been no action taken by IPOA kwa ile fujo ilikuwa pale Chwele. Siku wakati tunakabiliana na hawa polisi wanafyatua risasi. Tunavyoongea hivi sasa watu wameumizwa kule Kabuchai. Chwele kule tunapata report huenda tukawa tumepoteza vijana wawili, wamepigwa risasi, wameuawa na polisi ya Bwana Kasongo. IPOA take action. Pre-election violence is as deadly as post-election violence. Hapa Malava nasikia wamepanga, wameanza kupiga watu jana hapa. Sisi tunakuja mkutano Malava, polisi wanaanza kupiga watu wetu, wanataka kuvunja jukwaa letu. Na tunajua ya kwamba wamepangwa ati kwa vituo wanagawana ili polisi wavae nguo ya raia, wabebe bunduki, na hao ndio watafanya na goons kujaribu kuleta violence. Wamejua watu wa Malava mumeamua.
IEBC, leo ile kitendo imefanyika kule Kabuchai sio kitendo kizuri. Kiangalia wale watu ambao wanaleta fujo ni watu wa serikali, wengine wamevaa sare za polisi. Kule Homa Bay, Kasipul, mliona vijana wanakuja wanapata watu kwa stage ya pikipiki mchana na panga, wanaanza kukatakata watu na panga. Ni kama nchi yetu imerudi zile siku za kitambo kabisa, mpaka watu wanakufa. Kule Kasipul, the United Opposition haina candidate, ni serikali dhidi ya serikali. Na ningependa kutangazia Wakenya kwamba hapo Kabuchai, hapo Chwele ndio ward ya Moses Masika Wetangula. Tuenda kumchagua MCA wake. Sasa ameshikwa na wasiwasi kwamba wananchi wote wamemkataa. Wamekataa serikali ya one term. Wamekataa Moses Masika Wetangula haezi wachagulia MCA. Wame resort to violence. Wametuma vijana na marungu na panga, wamepiga, wamekatakata maafisa ambao walikuwa wanachunga Natembeya. Ilikuwa imebaki kidogo wamwangamize Natembeya. Vile tulienda Chwele, mimi na Mheshimiwa Kalonzo na Riggy G na Eugene Wamalwa, kitendo kama hicho kilifanyika tena. Nimesikia Mheshimiwa Musalia amekuwa leo hapa Malava, anasema kwamba ati wewe Matiang'i, nyinyi wakati yenyu si pia mili zilipatikana River Yala?
You cannot justify a wrong with a wrong. Musalia, wewe nakujua kama mwana wa Ana, pia umeingia kwa maneno ya mauaji. Sisi tumesema we shall not be intimidated. Siku ya kura tumepanga. Nasikia wametoa watu Kibra. Yule PS Raymond Omolo anatumia kijana mmoja pale kwa Ministry of Interior anaitwa Shida. Shida amechukua vijana pale Kibra, pale Kariobangi, pale Mathare, wamewaleta ati wanataka kuleta fujo sababu washajua wamepoteza kura, ati ndio wamama wasitoke kupiga kura, ndio wazee wasitoke kupiga kura. We want to tell the government, sisi hatutakaa ati mtuletee watu wa Kibra wakuja watupange hapa Malava. Sisi tutajitetea, tutakaa ngumu, sababu sheria haikuundiwa opposition peke yake. Kama nyinyi mtaflout sheria, pia sisi tutaflout hiyo sheria.
So wanatumia mbinu mbili, fujo, that is what they want to use. Pili, heavy voter bribery, kumwaga pesa. Hizo ndio mbinu wanataka kutumia, lakini liwe liwalo, sisi tuko hapa na hatutoki hapa Malava hadi tarehe 27 mupige kura.
Ati mtu anaitwa spika wa Kenya Moses Wetangula amechukua goons, wamevamia komando Natembeya, wamevunja gari ya Natembeya, wamepiga Natembeya, wamempiga kabisa, karibu waumize Natembeya. Jambo ingine ambayo Wetangula amefanya, Wetangula amechukua wakora na thugs, wameenda kwa boma ya mjumbe wa Kabuchai Kalasinga, wamepiga boma yake, wameharibu kabisa. Mimi nataka kuuliza Kenya hii, huyo mtu ndiye anafaa kuwa spika kweli? Anafaa kweli? Huo ndio uongozi ambao wanatuambia, uongozi wa kupika na kuharibu mali ya watu na kujaribu kuua watu. Mimi nataka nionye Wetangula, kama wewe ni mwanaume, leta hiyo mchezo hapa Malava. Kama Wetangula wewe ni mwanaume, leta hiyo mchezo hapa Malava. Nitakufundisha kilichopandisha mkia ya mbuzi ikaangalia juu.